Anayefuata Mwana. Huyu mwingine aliyemfufua katika wafu Yesu ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu simweke viwango vidogo. Bwana asifiwe. Ukimwamini katika mambo makubwa, huyo anafufua mambo yaliyokufa katika maisha yako. Anasema hivi, ikiwa Roho yule aliyemfufua katika Kristo, ikiwa anakaa ndani yenu, ataifufua. Na miili yenu katika hali ya kufa ataihuisha tena. Kanisa, Bwana asifiwe sana. Hivi tunavyotaja Roho Mtakatifu na nguvu zake, kama kuna watu ambao miili yao iko katika hali ya kufa, Roho Mtakatifu akiingia na nguvu zake, huwa ana tabia ya kuhuisha, anafanya hai tena. Haleluya! Kimpati katika utendaji wa Roho Mtakatifu. Ndio maana ninapozungumza haya natamani uwe na kiu naye, tamani sana, tamani sana Roho Mtakatifu atakuongoza, atakupa maelekezo. Sema amen. Niliingia kwenye maombi wakati fulani, nilikuwa na mkutano, kaingia maombi ya kufunga. Yule mama ni mchungaji mwanamke pale, ameniambia, unasikia mwanangu, unakuja kuhubiri hapa, hapa hakuna kufunga hapa. Kwa hiyo kafungia huko kwa nyumbani kwako. Huku watu wametoa makuku, wametoa manini yako hapa kwenye banda. Hapa ni kula tu. Nikasema sawa mama. Nikaingia kwenye maombi, nikaingia kwenye maombi, nikaingia kwenye maombi. Ile nafika pale, yule mama ameandaa msosi wa viwango. Nikasikia sauti hakuna kula. Niko hapa madhabahuni sikula wiki nzima. Yaani nilikuja kula chakula kidogo Jumapili, nawasha na gari naenda nyumbani. Lakini mambo ambayo Roho Mtakatifu aliyafanya yalikuwa yananishangaza. Unaweza kukuta hapa jinsi mlivyo hapa mpaka mwaka umeisha, mwaka jana ukipiga hesabu ulifunga mara ngapi, ndio utajua kama Roho Mtakatifu unaye au hauna. Acha yale maombi, yale matangazo, yale timu ya kusifu na kuabudu tutakuwa na maombi ya masaa 14. Acha hayo, wewe binafsi. Sana unakuta mtu anaingia maombi ya kufunga, anaona kuna shida iko mbele. Lakini Roho Mtakatifu huwa anatusukuma kwenye maombi.